Anasema Kebaso.
Adhi ot kinyora.
Morara Kebaso amesema ako na followers over 600. Na wakati amekamatwa anaona tu watu only 30 people.
600,000 bwana, 600.
Akina nini za waendi. So don't be sycophant hapa ya Jacaranda, unakuja hapa unasema Morara Kebaso na uendi wakati ako na shida.
Bwana, acha ni kuwa kama mtu.
Wacha niende kwa mada.
Tulienda sema watu.
Let me go straight to the point. Nasema hivi.
Yeah.
Wanaseneti, Gachagua, wanabunge, wananchi walipiga kura, kura ya maoni ilichukuliwa ikaenda kwa parliament.
Saki gosi.
Matokeo ilikuwa Gachagua aende nyumbani. Kitu ya kwanza alipatikana na makosa. Sasa tunasema Senate ikifika Tuesday hatutaki kuona Gachagua hapo kwa ofisi, kwa sababu Gachagua amefanya kosa kubwa. In fact, Gachagua alijaribu kupindua serikali ya Ruto. Imagine,
Yes.
this is not the first time we people from the left, we suffered on such consequences. When Ochuka tried to overturn the government, even the body of Ochuka hatujui mahali iko.
Soda baridi kwako.
Kwa hivyo tunasema hivi, kama Gachagua anajaribu kupindua serikali ya Dr. Samuel Ruto, aende anyongwe, hakuna kurudi nyuma.
Ya nylon. Treason.
Ifanywe venye walifanyia Ochuka. La pili, wacha niendelee.
Anyongwe.
Tunasema hivi, Dr. Samuel Ruto iko hivi, watu wa Mount Kenya walikuwa na wewe, kumbe walikuwa wanataka kukubomoa.
Dakika moja.
Hii deputy president ikisaenda, sisi watu wa Azimio tunasema hivi, ipo pea Kalonzo Musyoka tufanye na hii maneno 2027, Kalonzo kuwe vice wako, alafu election is over.
Ah, Kalonzo. Kalonzo umeharibu bwana.
That is it.
Umeharibu.
Umeharibu Kalonzo. Kalonzo mgani?
It is
Maembe dodo.
Umeharibia hapo, umeharibia hapo.
Ah, umeharibu. Kalonzo hapana.
Tengeneza, tengeneza.
Gladys, Gladys.
wanabunge power.
Power,
Power.
Wanabunge power.
tengeneza hapo.
Power.
Hapo kwa Kalonzo.
Eh.
Let me make correction, please.
Yes.
I would like to say this.
Yes.
After Gachagua being taken home, the next deputy president, we want her.
Yes. Yes.
We want her.
Yes.
We want her.
Yes.
Homa Bay Pacho.
Miye jok mantie chon.
Ah. Hey, yeah.
Bwana miye jok mantie chon nafasi. Bwana ni kore kodonjo sani.
Bwana man, bwana
Bwana oh mata yie.
Wewe dia sema.
Oya, turudi nyuma kidogo basi.
Oye turudi nyuma.
Wa nyuma nyuma nyuma.
Nyuma nyuma nyuma.
Nyuma. Yes.
Ne omos, omos. Omos koro ing'e jok mondo bed ni wuoyo.
Omos, omos kasto an.
Nuru, huyu ndiye ananipigia kelele na Gachagua hapo.
Gachagua ni nani?
Deputy.
Kasu de uruchini matendo.
Ashaenda.
Hata songeni kidogo tafadhali.
Oye songeni nyuma.
Songe nyuma kidogo. Oya wewe gun.
Wale wa nyuma msonge nyuma.
Songa nyuma. Gun wa Raila.
Ati gun, ati gun.
Gun wa Raila songa nyuma.
Wale wa nyuma.
Raila gani? Raila aliisha. Songa nyuma.
Ha?
Raila aliisha.
Bana mano wagole kom mar speaker.
Omosh.
Gole speaker bwana.
Haya. Order. Manga. Ongea.
Na utetee Gachagua.
Asante, asante sana.
Ehe.
Kwa majina ni Wal.
Mr. Speaker, ukiona Kenya ya sahii na Kenya ya kitambo, ukisoma historia ya Kenya vizuri, kuna tofauti kubwa sana. Sasa hii unaweza kuwa na 1,000 huwezi fanya nao kitu kama shopping. Ninakwambia penye Kenya sasa hii imefika. Kitambo kama ulikuwa na shilingi 1, uende nao sport, wewe ndio una spoil watu kwa hiyo sport.
Watu walikuwa wangapi?
Watu wote wako juu nyuma yako.
Kitambo watu walikuwa wangapi?
Juu iskora na ile quantity. Sasa hii hata ukiwa na 1000, Mr. Speaker, wewe hauna kitu. Ninakwambia penye Kenya sasa hii imefika, tutazidi kuumia zaidi.
Niko na swali.
Nikienda kwa mada ya Rigathi Gachagua. Uko na? Ukienda kwa mada ya Rigathi Gachagua, MPs wenye saa hizi tuko nao, Mr. Speaker, ni wale MPs wanafanya kazi kwa tumbo yao na familia yao.
Nimesikia.
Unapata wale MPs ukiona vizuri walikuwa wanapewa 300,000 wanavote Gachagua aende nyumbani. 300,000 Gachagua aende nyumbani. Inamaanisha wale wenye walikuwa pale saa hizi wanafanya kazi wapi?
Sasa 300,000 kwa mbunge ni porojo
Kwa interest yao, hawafanyii wananchi kazi.
Uliza swali.
Mr. Speaker, ukiona vizuri saa hii sasa venye tumefika,
moja.
Speak.
Mr. Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president anataka kupelekwa kwa Senate. Kama wale senators.
There's also a question here.
No question.
Point of order ama To interject.
Almost. Bana will allow.
To inform you.
Mshikie, usipatie, mshikie.
Kwa bunge hatupendi misinformation. Huyu amesema vizuri.
Si huyu, mimi si huyu.
Haya, mwanabunge mwenzangu amesema wale walipewa wabunge kwa parliament walipewa 300,000 wa impeach Gachagua. Atuambie ukweli ya hii maneno hapa tujue, wanabunge wajue, wakuwe na ukweli.
Hiyo ndio swali.
Hiyo.
Ya pili.
No, hapa niko hapa.
Asante sana mwanamemba. Ndugu yangu amesema vizuri sana, wabunge walikula hongo.
Uko wapi?
Tunaomba aseme ukweli.
Sawa, nitakupigia na
Wale wabunge walikula hongo ni wakina nani? Tunataka waheshimu wabunge wetu wa Kenya na kazi ambayo mzuri walifanya.
Ninakuja,
Thank you.
Haya, asante sana member.
Yeah, umeuliza swali nzuri.
Member.
Yes.
Kwa bunge kila mtu ako na maoni yake kiyeye. Wewe Uko tu sawa.
Lazima kuwe na evidence. Yeah.
Huu ni maoni yake alifanya nini?
Yeah.
Ako nayo.
Aleta, which means
Anajua.
So, time.
Asante sana Mr. Speaker for the protection. Member, naweza kuambia kama wewe ni mtu wa history vizuri, hata ukisikia jinsi ambao kina Babu Owino alikuwa anaongea, anasema ye anajua Kenya anafaa anafanya. Ikifika wakati yenye wabunge wamepata kitu kidogo, wanakimbilia kufanya yes kwa kitu yenye haifai, na kama ni kitu inaumiza wananchi, hawezi enda pale kutetea wananchi. So member, unafaa ujue wale wabunge wote juu ya pesa 200 of them walifika pale wachukue wachukue pesa.
Kwa hivyo babu ndiye alikuambia.
Mr.
So Kenya iko Mr.
Speaker.
Speaker, mimi nasema hivi,
Sasa tudanganywe tu.
No, you can't dispute this.
Wacha. Kufika kama ni Rigathi Gachagua,
This is parliament, bro.
ikifika wakati Rigathi Gachagua,
Shauri yako. I must ask the question through the speaker.
hiyo kelele haitakusaidia.
Tudanganywe.
Kelele haitakusaidia.
Anatudanganya.
Kelele haitakusaidia. Nadhani mimi ninaongea. Wakati sasa huyu Gachagua deputy president anataka pelekwe nyumbani. Sasa mnasema aje? Hiyo ni tribalism. Kama kwenu hakuna tribalism, ndio maana hamna kazi huko kwenu.
Wewe uko na kazi.
Ndio maana umekuja hii Jacaranda bado huna kazi kama mimi tu.
Sema wewe.
Hata wewe huna kazi.
Uko na kazi.
Kwani wewe uko na kazi?
Ndio.
So hii tribalism yenye mnasema watu wa Central tribalism. Hii tribalism ndio imefanya wameendelea.
Kama 1 minute.
Wewe unakuja hapa Nairobi unaishi kwa nyumba yao. Every end month ukilipa rent, Njoki, Kamau, hizo ndio zinatoka.
Lakini si Kikuyu pia ameuza shamba yake ya nyumbani.
So wakati nakuja hapa kama ni tribalism, Ruto ni tribalism number 1. William Samoei Ruto ndio tribalism number 1.
Mambo Hii mambo tunataka point.
So Gachagua isifike point yenye mnasema Gachagua ndio solution.
Thank you.
Kufika hadi hapo, mimi naambia wana Senate, tafadhali kupiti Gachagua si solution.
Solution kubwa sana.
Kupiti Gachagua haitapunguza unga, hautapunguza uchumi.
Itapungua.
Ule mwenye ataletwa bado tunatumia tu pesa yetu, tax yetu kumlipa. So wakati unakuja hapa wewe unasema Gachagua ikimpichiwa, wewe utanunua kile kitu the same.
Number 4.
Ukiwa hapo kuna furaha yako juu ya Gachagua.
Aende nyumbani.
Na what if Gachagua akienda, wewe unaweza kuwa deputy.
Mwingine atakuwa.
Bwana, hakuna penye Gachagua anaenda. Hakuna penye Gachagua anaenda.
Anaenda.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Anaenda.
Akienda Gachagua tumeenda Gachagua na maintain. Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Kwani huyu ni mtoto namwambia Gachagua asiende? Huyu ni mtu mzima.
Oya, tukue na order bwana.
Asante sana.
Gachagua hauziki.
Thank you, Mr. Speaker, sir, for this.